Na tunaanza na taarifa za tanzia kwani watu 15 wamefariki na wengine 9 wamejeruhiwa kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Twins Bridge, Mau Summit katika kaunti ya Nakuru. Ajali hiyo iliyotokea saa 8 usiku wa kuamkia leo ilihusisha matatu na basi. Na kama mwanahabari wetu Marian Nyambura anavyoarifu, idadi ya watu waliofariki katika ajali za barabarani katika muda wa wiki moja sasa imefikia watu 31 kote nchini.
Saa 8 usiku wa kuamkia Jumanne katika eneo la Twin Bridge, Mau Summit kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Basi hili linalomilikiwa na kampuni ya Classic King lililokuwa linasafiri kutoka nchi jirani ya Congo hadi Dar es Salaam, Tanzania, liligongana dafrao na matatu ya kampuni ya Northways iliyokuwa inasafiri kutoka Nairobi kuelekea Eldoret na kusababisha maafa ya watu 15.
Lakini tumefika hapa, dereva alikuwa ametafuta
Overtake.
kutake.
Overtake.
Alafu overtake, tumesikia tu gari imefa boom, ya, imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema mutoke. Watu wakaanza kutafuta yeye, na yeye akatoka wa kwanza.
And the driver of the bus lost control of the bus, and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15, we have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children.
Watu 38 ambao ni abiria wa basi hilo walinusurika kifo na kupata majeraha madogo, wengine 9 wakipokea matibabu katika hospitali ya Molo na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hata hivyo, dereva na kondakta wa basi hilo walitoroka baada ya ajali.
Kutoka Kampala tumefika Kenya, tulikuwa na mwendo mzuri. Alafu tumetoka Kenya tunaanza kukuya, ndio mwendo imeanza kuwa ya mbio kama kawaida, kama Kenya vile wametembesha gari.
Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana.
Mabaki ya matatu hiyo na basi yamepelekwa katika kituo cha polisi cha Mau Summit Kuresoi Kaskazini. Takwimu kutoka shirika la NTSA zinaashiria kuwa watu 31 wameaga dunia kufuatia ajali barabarani kati ya tarehe 1 na tarehe 9 mwezi huu. Idadi hii ikiwa ya juu ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo shirika la NTSA lilinakili vifo 28 kati ya tarehe 1 na tarehe 9 mwezi Januari. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.